Hata kazi yako ya kidunia unaoifanya kuna kheri ndani yake. Asije akakwambia mtu toka, wachana na hii mambo ya dunia, wewe wachana na kazi, toka siku tatu, twende bana siku tatu, twende siku 40, wacha hii dunia hii, wacha kabisa. Wewe uko katika dunia yako na ufanya kazi ya halali, nia yako ikiwa ni nzuri, ni thawabu wapata, ni ajiri wapata. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuita mfanyi biashara ambaye afanya biashara yake ili kujiepusha na haram ni mujahidun fi sabilillah. Kwa mtu akwambia toka fi sabilillah, mwambie mimi tayari niko kwenye fi sabilillah, kwa sababu natafuta nini? Natafuta riziki ya halali. Waonaje ningekwenda kuiba nisingepata dhambi? Kama vile nikienda kuiba na kudhulumu nitapata dhambi, basi pia nikifanya kazi ya halali napata thawabu. Kwa usimwambie mtu toka, wacha, la, yuko katika njia ya Allah maadamu atafuta halali, jasho lake latoka apate riziki ya halali, huyu yuko katika njia ya Allah, mwache na shughuli zake. Na talib alilm ndiyo kabisa yuko fi sabilillah maisha yake, bali kama wanavyosema baadhi salaf, damu shuhada wa midadu ulama, damu ya mashahidi na inki wino wanaovyuoni ni sawa sawa, sababu kazi yao ni ile ile moja katika kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuisongeza mbele. Kwa hivyo kazi yako ya kidunia ina ajiri kubwa ikiwa malengo yako itakuwa ni kwa ajili ya kujisaidia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bil amali lil akhirah, vipi ukifanya kwa ajili ya akhirah? Almuhim annaka la tudayyi' alwaqta bal tasta'miluhu fi shay'in yufiduka wa yanfa'uka. Usipoteze ndugu yangu wakati wako, usipoteze wakati wako. Tumia wakati wako imma kujinufaisha kidunia au kujinufaisha kwa ajili ya akhira yako, lakini wakati wako usiende bure. Aqal shay huko umekaa, basi mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wakati wako usiende bure. Chukua Qur'an, soma. Leo watu wamekaa mbali na kuisoma Qur'an, na utawasikia sababu zao nyingi wanazitoa kuwa hana time. Ni muongo. Lau kama angeangalia time yake ataona ana time ya kutosha ya kusoma juzuu hata 5, lakini ni mtu kujipanga katika maisha yake. قال العلامة الفوزان: وتواصوا بالحق أي أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، وكامرش ميما نكتاز موف. ودعوا إلى الله عز وجل، وكلنغني واتو katika njia Allah عز وجل. وعلموا العلم النافع، وكوفundisha watu ilmu iliyo na manufaa. ونشروا العلم والخير في الناس، وكاeneza ilmu na khairi kwa watu. Asbahu du'atan ila Allah azza wa jalla, wakawa ni walinganizi wanaolingania watu kwa Allah azza wa jalla. Hii ni katika sifa yao. Watawasau bilhaq, kule kuamrishana mema na kukatazana maovu, kulingania watu katika njia ya Allah, kuwaelimisha watu ilmu iliyo na manufaa, ni katika sifa kubwa katika sifa ambazo mwanadamu akisifika nayo tayari ana sifa ambayo ni sababu ya yeye kutoka katika hasara. Watawasau bisabri, ay sabaru ala ma yanaluhum. Wasabru fi lughati alhabsu, sema wakasubiri kwa yale yanayowapata katika da'wa. Na subra katika lugha ni alhabs, mtu kujifunga. Walmuradu bihi huna habsu nafsi ala ta'ati llah, na hapa inayokusudiwa ni kuizuia nafsi katika kumtii Allah, sababu nafsi haipendi taa, ukawa utasubiria katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.